Mkuu wa mkoa wa Lindi Godfrey Zambi ameyataka mashirika yasiyokuwa ya kiserikali, asasi za kiraia, viongozi wa kijamii kuwaelimisha wananchi kuhusu umuhimu wa uwekezaji katika sekta ya gesi na faida inayopatikana kwa mtu mmoja mmoja, jamii na taifa kwa ujumla. Akizungumza wakati wa ufunguzi wa warsha juu ya ushiriki wa wananchi katika uzinduzi wa gesi asilia, Zambi amesema migogoro mingi inayojitokeza mara kwa mara katika uwekezaji inatokana na kutofahamu vema faida inayotokana na uwekezaji katika maeneo hayo. Mwandishi wetu Asheri Chilewa anayo taarifa kamili kutoka Lindi.
Zambi amesema ikiwa wananchi wataelimishwa kuhusu faida ya uwekezaji kwa uchumi wao binafsi, uchumi wa taifa lao na namna gani watanufaika na uwekezaji huo, migogoro inayojitokeza katika maeneo ya uwekezaji haitakuwepo.
Lazima tupeleke elimu, watu wajue kwamba hili jambo tulilo nalo ni uchumi, kwa uchumi wa nchi yetu, lakini kwa uchumi wa mikoa yetu, kwa uchumi wa mwananchi mmoja mmoja. Wakijua hivyo, hata tunapoanza process yenyewe ya kuichimba na kuitumia, wanajua kwamba na sisi tutakuwa tunafaidika. Mkienda ninyi wenyeji mkazungumza na wananchi, watawaelewa zaidi. Moja, hii gesi au sekta ndogo ya gesi, moja, itakuwa na faida gani kwao, wajue itakuwa na faida gani kwa maeneo yetu, itakuwa na faida gani kwa uchumi wa nchi. Na wakiona faida kubwa hizo, kwa hakika watakuwa wako radhi sana.
Lengo kubwa la serikali na hata matarajio ya wananchi ni kuondoa umasikini katika jamii na kufikia kipato cha kati ifikapo mwaka 2025.
Tunatazamia Tanzania isiyo na umaskini. Tanzania isiyo na umaskini kivipi? Kwamba rasilimali zetu tulizonazo ziweze kubadilishwa, ziweze kutupunguzia umaskini na kuondoa umaskini. Lakini pia imani yetu ni imani ya kwamba mabadiliko na maendeleo halisi yanaweza kuja kwa kupitia uhusiano mzuri kati ya wananchi na viongozi wao.
Sharifu Maloya ni katibu wa mtandao wa mashirika yasiyo ya kiserikali mjini Lindi yanayojulikana kwa kifupi kama Lango. Yeye anatahadharisha kwamba si sahihi jamii kudhani kuwa ujio wa gesi ndio suluhisho la matatizo yote.
Kuna baadhi ya wanajamii wanaamini kama kugunduliwa kwa gesi na mafuta kwa mfano kana kwamba ni mwarobaini wa matatizo yote ya umaskini na changamoto mbalimbali za kimaendeleo, kitu ambacho sio kweli na sio halisi. Kwa maana kwamba pamoja na kugunduliwa kwa hayo mafuta na gesi kwa mfano, lakini bado mwananchi mmoja mmoja au kama jamii, kila mtu anatakiwa awajibike kwa nafasi yake ili kuhakikisha kwamba anashiriki kikamilifu katika huo mnyororo wa thamani. Kwa hiyo sisi tumekuwa tukijenga uwezo kwenye ngazi hiyo ya jamii na pia kwa kushirikiana na shirika la Oxfam, bado tunaamini tutaendelea na awamu ya pili ya huu mradi. Kama nilivyosema kwamba awamu ya kwanza ilikuwa ni ya majaribio ambayo imeshaishia na tunataka tuende kwenye awamu hii.
Kwa upande wa ukanda wa kusini, kupatikana kwa gesi asilia kunatarajiwa kuleta viwanda vingi katika ukanda huu.
Nia hasa ni kuwawezesha viongozi kuanzia ngazi ya wilaya na mkoa kuelewa dhana nzima ya local content tunapozungumza kwenye suala la gesi na fursa mbalimbali ambazo kwa hapa Lindi zinapatikana kutokana na uchumi wa gesi na viwanda. Na hii pia ni kuweza kujenga mtandao mpana zaidi wa wadau mbalimbali ambao wanahusika, kuwakutanisha pamoja, kujadili na kuona ni namna gani ambavyo sio tu wanashiriki, lakini pia wanawezesha wananchi kushiriki.
Warsha hii imeandaliwa na mtandao wa mashirika yasiyo ya kiserikali mjini Lindi uitwao Lango na kudhaminiwa na Oxfam. Kutoka hapa Lindi, mimi ni Asheri Chilewa.